Musa, kuna joto tayari limekwisha anza juu ya mchezo unaokuja kwa maana ya watani wa jadi Yanga, na kama tunavyoona dirisha la usajili limefunguliwa na watu wanasajili kweli kweli, lakini Simba mko kimya. Kwanza hebu tuambie wewe, joto hili unalionaje la mchezo unaokuja tarehe 4?
Kawaida ya jinsi umejipanga, nafikiri Simba kama Simba amejipanga kwa maana msimu mzima. Hii inapotokea dirisha dogo, inapotokea muda wote, kwa maana wakati gani mchezaji gani anahitajika kwa nafasi gani. Lakini kwa Simba kama Simba, kwangu mimi sioni kama kuna nafasi ambayo inahitajika zaidi ya mastreka. Lakini vile vile mimi siwezi kuwapangia Simba sababu kuna mwalimu na pia mwalimu anajua watu gani sasa kutumia. Kwa maana Yanga kama Yanga wanawake kusajili kwa sababu timu yao haikuwa vizuri, kwa maana waendelea kutengeneza timu. Lakini kwa Simba mimi nafikiri timu bado iko vizuri, na pia ukimya huu usije ukawatisha wanachama na wapenzi wa Simba. Naamini kila kitu kinakwenda kwa programu ambayo imepangwa. Lengo na madhumuni, washabiki na wapenzi wa wanachama wa Simba tujitokeze kwa wingi katika mechi ya tarehe 4, lakini pia sio mechi ya tarehe 4, kuna mechi nyingi hapa katikati ambazo zipo pia, tuende kwa support Simba waweze kupata ubingwa. Kwa maana lengo la viongozi kuona Simba kubwa wanachukua ubingwa, Simba Queens wanachukua ubingwa, under 20 wanachukua ubingwa, under 17 wanachukua ubingwa. Ndio malengo ya Simba, pia ndio malengo ya kikosi ambacho kiko bora, na unaona maendeleo ya mwekezaji wetu anaendelea vizuri, kwa maana bodi kama bodi wanafanya kazi yao, walimu wanafanya kazi yao, kwa hiyo kazi ya wachezaji sasa kufanya kazi yao katika msimu mzima.
Wakati ulipokuwa unacheza Musa, debi kama hii ilikuwa uko pale mbele unasimama kuongoza mashambulizi. Hebu niambie joto lilikuwa la namna gani na wengine ambao hawajapata experience ambao umeipitia?
Kwangu mimi kwa sababu ukijiandaa vizuri, mechi ambayo ni rahisi ni mechi ya Simba na Yanga. Kama umejiandaa vizuri, kwa maana huwezi kuifikiria hiyo, kwa maana utafikiria timu zote, kwa maana kama umejiandaa vizuri. Kwangu mimi nilikuwa najiandaa, lakini mechi ya Simba na Yanga ilikuwa ni simple kwangu mimi, kwa siweki mechi ambayo ni kubwa, usiweki kwa sababu ya mechi attention, hapana. Naiweka kichwani, kwa maana wapenzi wa Yanga, wapenzi wa Simba wanakuja wengi, lakini wapenzi wa Simba wanahitaji kitu gani? Wanahitaji ushindi. Kwa maana ushindi, kama mimi striker, wanasema kabisa mimi naweza kuwafunga, kwa inatokea na wafunga. Kwa maana mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo inakuwa normal, yani pressure na ushindani uwe juu, lakini kwa mchezaji kama umejiandaa vizuri, umesikiza maelekezo ya mwalimu, ni mechi moja ndogo sana.
Haruna amecheza Simba msimu tu uliopita, hivi tu punde ametua Yanga na pengine anakwenda kuungana na kikosi cha Yanga na anaweza kucheza kwenye baadhi ya michezo. Unamzungumziaje kiungo huyu ambaye yeye amecheza Simba lakini kwa msimu uliopita hajacheza kwa ubora sana, lakini ametimkia tena kwenye timu yake ya zamani?
Ni mchezaji mzuri, kikubwa kwamba aendelee kujitunza, aendelee kutambua kazi yake inahitaji nini. Kwa ni bahati ambayo imekuja sasa na utena Tanzania katika upande mwingine. Kwa ni yeye mwenyewe kujitambua na kujua hii bahati iliyokuja hawezi kumrudia tena, kwa maana wakati wa kutulia na kufanya kazi. Lakini vile vile sio sababu yeye kwenda kule basi kana kabla Simba amepata labda pigo au Simba atafunga, pana. Yaani Yanga atengeneze timu yao, Simba atengeneze timu yetu, kwa maana tukifika katika ushindani ule ubora uonekane katika uhalisia wa kubeba ligi ya Tanzania, kwa sababu ndio timu ambazo zinapendwa na washabiki wengi, kwa maana wachezaji watambue, lakini mwisho wa siku natakia kila la heri timu yangu ya Simba kuweza kufanya vizuri.
Tofauti ya kikosi ambacho wewe ulikuwa ukicheza wakati ule wa Simba na kikosi hiki ambacho sasa hivi Simba wanacho, unaona uko sehemu gani?
Kikosi vyote iko bora, lakini vikosi vyangu mimi bora ni vikosi viwili tu, kwa maana Simba ambayo ilichukua ubingwa bila kufungwa na Simba ambayo ilitoa Zamalek, ni vikosi bora kwa wakati huo. Lakini kwa sasa hivi Simba pia na kikosi kizuri na kikosi bora. Kikubwa ni ufanisi wa kazi, kwamba waeke ushindani wa kazi. Jina linakuwa jina la mtu, lakini timu inakuwa kubwa, kwa maana wajitambue kwa kuweza kufanya kazi na kuthamini kile ambacho washabiki wa Simba wanakihitaji au wanakitaka, kwa maana wachezaji wafanye kazi yao. Baada ya dakika 90 tumepata pointi 3, ndio ubora wao unakuja. Lakini kwanza timu alafu wao baadaye. Lakini pia kuwajali sana wapenzi na washabiki na viongozi ambao wajitolea kwa wao.
Nafasi uko unacheza wewe ni nafasi ya striker. Sasa hivi nafasi ile inaongozwa na Meddie Kagere pamoja na kina John Bocco. Unawazungumziaje performance yao ukilinganisha na wakati huo unacheza hapo mbele?
Wachezaji wote ni wazuri, kwa maana Simba katika safu ya striker, safu ya midfield, safu ya mabeki, magolikipa, wote wako katika eneo zuri kabisa, kwa maana wameaminiwa kwa ipo Simba, kwa maana pia waoneshe uaminifu wao, waendelea kufanya kazi zaidi. Lakini pongezi pia kwa Meddie Kagere ambaye pia anaendelea kufanya kazi yake na wengine, lakini azidishe isiishie mwisho. Lakini na wengine pia ambao bado wanasuasua, pia ni wakati wa kuamka sasa na kuonesha uwezo wao, kwa vile sasa hivi mwalimu amekuja ni mpya na benchi la ufundi limebadilika, kwa maana ni wakati wao sasa kuonesha sasa kwamba walikuwa wapata nafasi.